Katika hospitali iliyotengwa kukabiliana na virusi vya korona ndani ya chuo kikuu cha Mombasa, tayari imepokea wagonjwa 35.
Hii ni hospitali tulioanzisha Jumatatu, ilikuwa launched 2 weeks ago na His Excellency the Governor, lakini wagonjwa wa kwanza walianza kuingia Jumatatu na mpaka hadi saa hii tuna wagonjwa 35. Hii hospitali ni collaboration au ni muhusiano pamoja county government ya Mombasa ambayo na kiongozi wake His Excellency Governor Joho pamoja na private sector.
Niliongea na Daktari Salim Omar, mkuu wa hospitali hiyo, na kusema kwamba wagonjwa wengi wanaendelea kupata nafuu na hakuna la kutiliwa shaka.
Zao ni nzuri, maanake they are between ni wale tulioadmit ni between mild and moderate, na wale wote basically hawa exhibit symptoms for now, na tuko na diabetics ambao ni wawili na hypertensive wanne, na tuko na patient ambao ni cardiac patient mmoja, na huyo cardiac wote they are stable and they are continuing with their treatment.
Kwa upande wake mgonjwa Rafael Katana, ambaye si jina lake kamili, akisema kwamba kuna haja ya wakazi wa Mombasa kujitokeza na kupimwa, kwani katika hali hii
Ni kwamba hii korona iko, sio story. Na mimi hata mwanzo nilikuwa na nishaka hivyo hivyo, nilikuwa siamini mpaka nikaenda nikapimwa kutoka positive. So naweza kushauri watu ambao kule nje kweli wajitokeze kwa wingi. Huu ni ugonjwa ambao uko, sio historia.
Hata hivyo, ameelezea furaha yake ya kupata matibabu na ana matumaini ya kutoka hospitalini buheri wa afya.
Waje wote waje wapimwe. Na kwengine ambako tumeanza mass screening ni Likoni, na leo tumeanza Chuda. Likoni tangu juzi Jumatatu, na tushapima zaidi ya 500. Test za kwanza zilizotoka za Likoni zilikuwa ni nzuri sana, maanake watu watatu peke yake ndio walikuwa positive.
Frederick Kai, K24 Wikendi.